E bana, kama unamkubali WCB Wasafi, kama unamkubali Diamond Platnumz na kama unamkubali Rayvanny, gonga like kubwa sana. Alafu tunaendelea kupeana uchambuzi na reaction ya watu juu ya ngoma ambayo inaitwa Amaboko. Of course ni ngoma ambayo ilisubiriwa sana na watu wengi sana kwa kipindi kirefu, kwa sababu muda ambao umetoka ikakaa siku 2 ndipo mke wa meneja Babu Tale alifariki dunia, kwa hiyo video ikachelewa kidogo kutoka. Sasa tupo katika uchambuzi wa hii ngoma, alafu pia tutaangalia reaction ya watu inasemaje kwenye hii ngoma, sawa. Lakini pia ngoma inaitwa Amaboko ambayo imefanyiwa na watu wawili hapa ambao wapo ndani na chemistry nzuri sana. Kuna Diamond Platnumz pamoja pia na Rayvanny, ambapo hawa wamekutana kwenye nyimbo tano ambazo zimewakutanisha pamoja Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hii nyimbo inaitwa Amaboko, lakini imeshutiwa na Zoom Production ambayo director wake mkubwa ambaye anaitwa Director Kenny, lakini pia imekuwa produced by S2 Keys, lakini mixing ikiwa imefanyiwa na Riser Classic au Eyoliza ambapo wengi wanamfahamu. Sasa ngoma imetoka siku ya leo video kabisa, na imetoka masaa kadhaa, na sisi tukasema kwamba kama kawaida yetu sisi kuchambulia hii ngoma upande wa video, maanake audio tulishakuchambulia, sasa hivi tunakuchambulia upande wa video ya ngoma. Kwanza, mara ya kwanza maisha Rayvanny na Diamond wamevaa nguo fulani hivi, Diamond akiwa amevalia nguo nyekundu na nyeupe, lakini amekula Converse, lakini pia Rayvanny amekula nguo fulani hivi ambayo ina rangi ya bahari na nyeupe. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapiga matarumbeta kama ambavyo ipo kwenye audio, yani kuna matarumbeta fulani ambayo analia, kuna watu matarumbeta wanapiga matarumbeta pale vizuri, lakini pia bila kusahau pia kuna mnyama pale aina ya punda pia yupo pale kwenye ngoma. Kuna mtu mmoja ameandalia punda, lakini pia kuna watu ambao wanacheza kwenye barabara hivi ambayo imetulia, hamna magari yoyote. Hiyo ndo sehemu ya kwanza ya hii ngoma ambavyo inaonekana. Pia sehemu nyingine ambayo inaonekana wamevaa nguo fulani hivi, ni ngoma ambayo watu wanacheza, magari kibao wamepaki. Of course ubunifu mkubwa, lakini ubunifu mwingine ambao umeonekana kwenye hii ngoma ni pale ambapo wamevaa nguo za Kimasai, kwamba hapa wanaonyesha utamaduni wetu wa Afrika. Unajua Wamasai ni watu ambao wapo Afrika na sehemu au kipande cha utalii ambacho kipo Afrika. Kama ukiangalia historia vizuri au ukisoma historia vizuri utajigundua hawa Wamasai ni watu ambao wanapatikana sehemu za Kenya, lakini pia na sehemu pia za Tanzania. Waingereza wanasema hawa ni watu ambao wanaishi katika nomadic life au pastoral society. Sasa hiki kipande ambacho imeonekana hivyo, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo Diamond Platnumz yupo wameshuti indoor yeye na Rayvanny, lakini pia kuna madensa ambao wamevalia nguo nyekundu pamoja naye mwenyewe amevalia nguo nyeupe. Iko ndio kipande cha Diamond Platnumz. Lakini pia bila kusahau kuna kipande ambacho wapo kama beach hivi, alafu imefanyiwa setup nzuri sana, watu wamevaa nguo nyeupe beach. Lakini pia bila kusahau kuna sehemu beach ambao pamefanyiwa setup kama kuna vigorofa gorofa hivi ambapo watu pia wapo juu wanacheza cheza. Hii ni sehemu nzuri sana na creativity nzuri sana ambayo wameifanya. Lakini pia bila kusahau hapa beach watu madensa wamevaa nguo nyeupe na wenyewe wamevaa nguo nyekundu. Of course pia ni moja kati ya creativity ambayo wameifanya na setup yani ni nzuri sana. Director Kenny kafanya kazi nzuri sana. Sasa tukizidi kuangalia katika hii video ni vitu gani ambavyo wamepatia sana. Of course kitu ambacho kikubwa ambacho wamekipatia ni kuonyesha utalii au kuonyesha asili yetu wa Tanzania kwa kuvaa nguo za Kimasai, na pia tunaona baadhi ya wanawake ambao wameonekana pale wamevaa nguo za kiasili kabisa ya Afrika. Sasa hapa wa Afrika tunaonekana kwamba tupo proud sana, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo sisi vinatupa credit na watu kujua utamaduni wetu. Lakini pia bila kusahau hizi setup za Director Kenny kapatia vizuri sana, kwa sababu always Director Kenny ni mtu ambaye anafanya vizuri. Lakini bila kusahau Indo imekaa vizuri, watu wamevaa rangi za njano, madensa wa Rayvanny rangi za njano, lakini mwenyewe amevaa rangi nyeusi ambayo imepoa vizuri mwilini, wamependeza sana. Hapa director amefanya kazi nzuri sana. Lakini pia bila kusahau tunaona pale maringi yapo, umeona bana, na kuna sehemu ambayo inamuonyesha Rayvanny yupo na madensa wake hapo. Ni creativity hali ya juu ambavyo wamefanya vizuri sana katika hii video. Lakini pia Kama kawaida yetu sisi tukikuchambulia tunaangalia kwamba kufaulu na kufeli kwa msanii, msanii kafeli wapi na msanii kapatia wapi. Kwenye upande huu wa video tumeangalia baadhi ya vitu ambavyo amefaulu msanii, lakini pia wenyewe wamefaulu kama Diamond Platnumz na mwenzake Rayvanny, kivipi wamefaulu katika hii nyimbo au katika hii video, upande wa video. Bado kuna sehemu hapa pia Rayvanny amechukua kama lile ambalo linazima moto. Umeona bana, jeshi la zima moto nadhani zimetumika hapa kuonyesha kwamba hali ya kuwaonyesha kwamba wanafanya kazi nzuri. Kuna gari hapo zima moto lipo, lakini pia pamoja na Rayvanny ameshika ama bomba anazima moto. Hii ni nzuri sawa, lakini hapa sema bwaga maji cheze kama kambare, lakini pia Rayvanny yupo na mtoto wa Tandale, wameonyesha kwamba kweli wanamwaga maji, lakini haya maji walivyomwaga kuna baadhi ya sehemu maji hayafiki, hawa chini maji hayafiki, lakini mnaona maji juu yanatoka. Kwa hiyo hapa kidogo Rayvanny ingebidi haya maji yawe kwa kasi kubwa sana, ingekuwa inapendeza zaidi na ingekuwa inamaanisha ile maana ambayo wameikusudia. Sasa tuende katika reaction na watu wameichukuliaje hii ngoma ambayo inaitwa Amaboko. Sasa tunaenda katika comments za watu ambao wameangalia hii ngoma na baadhi ya mashabiki ambao wanashabikia wa muziki. Tuangalie reaction yake ipoje. Kuna yule ambaye anaitwa George Kinabo anasema oya, acha roho mbaya, shusha like kwa Simba hapa, sawa. Lakini nyingine anasema who else is watching this out from Tanzania, mimi niko Malawi. Sawa, huyo anaitwa Asonaba. Sawa, majina kule Malawi kidogo yapo tofauti. Lakini kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Masud Faisal anasema Rayvanny na Diamond nimewamisi nyimbo zenu sana guys, na waomba like hapa. Lakini kuna Gini Mash anasema gonga like if uko juu ya beat and dance moves, mimi natoka Kenya. Huyo anaitwa Gina Mashi. Lakini pia kuna Mpang Frani anasema kwamba Banang Diamond ya Singa Uganda hit like this. Huyu jamaa ni mtu ambaye wa Uganda na kweli Kiswahili chao sijui ametumia kile Kiruga hatuelewi. Lakini pia huyu anasema anaitwa So Malt anasema wa Kenya na Uganda like hapa tujuane, tuko wangapi sasa? Najua tuko wengi kushinda wa TZ. Ni kweli? Mimi sijui. Lakini kuna Hamedi Faraha anasema kwamba where are the Wasafi fans like this tune? Lakini pia kuna Abdulrashid anasema kwamba who is watching while he she's reaping. Lakini pia kuna Chidi Mentary anasema kwamba Mungu akaibariki siku yote iwe yenye mafanikio sana. Lakini huyu amesema jamani, Tanzania, Kenya, Uganda mko wapi? Hebu dondosha like hapa za kutosha, alafu tuone kama tunaweza kumuona Billionaire Rise ambavyo amefanya mambo yake. Lakini pia huyu anaitwa K Laivan Mwacha anasema Chui and Simba, the real kings of Bongo Flava. Lakini pia kuna huyu Cosmas ambaye anasema Simba akiwa kwenye ngoma lolote lazima liwe liti liti. Gonga like hapa alafu twende sambamba. Hamisi Hussein anasema nimesariti timu Kiba kuanzia leo rasmi kabisa na amie Wasafi, like namba 1 inatosha tu, ukilike pap itakuwa inatosha. Lakini pia kuna huyu Sadan Media anasema kwamba kama wewe unamkubali kwamba Director Kenny ni bora Afrika, like mimi ninavyomkubali, anazidi kutuonyesha ubora wake humu ndani. Alichokifanya hakuna director Africa ambaye anaweza kufanya. Nyoko sana. Ameongea maneno mengi sana ambaye anaonyesha hisia. Hiyo ni reaction yake. Lakini kuna huyu Mani La King anasema WCB always never disappoint like this, good music, good job from plus 244 in building Kenya. Lakini kuna Kobo amesema baba lao like this for WCB kubwa kuliko, anasema ligoma lote kali, mumeua sana. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Mr Kirefu 95 anasema bwana we, bonge la kichupa mbo la hawa jamaa wako juu sana zaidi ya ndege ya Obama na kazi zao ni professional kama director, kama Dr. John Pombe Magufuli. Of course yeye ndo ameongea hivyo. Lakini kuna Evans anasema Where it is Rayvanny and Diamond expect a rich each. Hiyo anasema Kenya, Uganda na Tanzania tuko juu kabisa. Lakini kuna huyu Ndwei anasema, Ndwei Mbaruka anasema kwamba da wi hiyo part ya Kireso sijui mmeona wapi, iko freshi sana, mmetisha sana wanangu. Ahmed Salum anasema kwamba kama unaipenda wewe ni team WCB, gonga like kubwa sana alafu tembea, itakuwa umetosha kinoma noma. Lakini kuna DJ Maji anasema I like this fashion. Huyu anatoka Kenya, anasema kwamba hii fashion ambayo ameitumia ni imekuwa riti riti riti, yani ni kali sana na ni kubwa kuliko yeye ambavyo amesema. Sasa hiyo ni reaction ambayo watu wamereact kutoka kipande hichi hapa cha YouTube. Sasa wewe unaye fursa pia kutuandikia ni kipande gani ambacho umekifeel sana katika hii ngoma na sehemu gani ambayo unahisi da wameua zaidi na zaidi. So subscribe, lakini pia dondosha comment yako hapo chini tuandikie. Mimi na sign out.